Usichomoe baada ya kumwaga. Ninaongea na wewe mwanaume ambaye kama una desturi wakati ambapo unapomaliza kushiriki tendo la ndoa, yani kwenye bao la kwanza, unawahi kuchomoa uume wako. Hicho kitu sometimes mwenza wako anakuwa hakwambii ni raha gani ambayo anakuwa anaipata pale ambapo unapokuwa umemwaga zile shahawa au zile sperms ambazo zinatiririka mpaka kusafiri kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Raha ambayo anaipata unashindwa kutambua ya kwamba ule uume wako wewe ambapo unapokuwa umeshamwaga, kuna ile hali uume wako unakuwa kama unatingishika tingishika. Tambua kwamba ndani mwanamke wako anasikia raha zaidi na lile joto ambalo zile sperms zinakuwa na joto kali sana. Kwa hiyo ukiwahi kuchomoa haraka anakuwa hasikii utamu na haupati ule utamu wa mishoni zile shahawa zinavyoishia. Ushauri wangu kama ni mwanaume ambaye una desturi hiyo, basi usiharakie kuchomoa wakati ambapo umemaliza tendo la ndoa. Kama una changamoto mwanaume kwenye mfumo wako wa uzazi, hauwezi kuperform tendo la ndoa kuanzia dakika 8 hadi 15 na hauwezi kurudia raundi ya pili, basi usisite kunitafuta nikusaidie kwa ushauri, lakini na suluhisho la kudumu. Share video hii ili wanaume wengi wenye desturi kama hiyo waweze kupata elimu hii. Karibu.